Kwa habari za kitaifa, kimataifa, visa na mikasa, simulizi, makala mbalimbali, mila na tamaduni zetu, tazama Nyanja TV. Nyanja Tazama Nyanja TV. Habari. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Yahaya Nawanda akiongozana na DC wa Bariadi Simon Simalenga. Mkuu huyo amesema kuwa jumla ya wanafunzi wapatao 33,200 waliofaulu kuanza kidato cha kwanza wameripoti mashuleni mapema leo hii, akitembelea shule za msingi na sekondari na pia kuwaasa wazazi mkoani humo kuhakikisha ifikapo tarehe 15 mwezi huu watoto wote wao wamefika shuleni na kuanza masomo, na kwa mzazi atakayekiuka agizo hilo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Katika hatua nyingine, Nawanda ametoa wito kwa wanafunzi kuepuka vishawishi ili kutimiza ndoto zao.
Tumeongozana na Mheshimiwa DC wa Bariadi, Mheshimiwa Simon Simalenga, niko na rasi hapa dadangu Priska na wataalamu mbalimbali akiwemo afisa elimu wa mkoa, na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo tupite kukagua miundombinu lakini pia mapokezi ya wanafunzi katika mkoa wangu wa Simiyu. Jumla ya wanafunzi 33,200 walichaguliwa kujiunga na sekondari kwa maana kidato cha kwanza, na leo tumewaona hawa wameanza kuja, lakini bahati nzuri tumepata wengine wanaohamia kutoka kwenye mikoa mingine baada ya kuboresha elimu. Kwa hiyo kuna vijana kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine. Nichukue nafasi kuomba wazazi katika mkoa wetu wa Simiyu, tumejipanga leo hii ndio masomo yanaanza, hayasubiri kesho wala kesho kutwa. Tarehe ya kufunguka shule ndio tarehe ya kuanza watoto kusoma. Kwa hiyo ukichelewa mtoto wako ndani ya wiki moja, basi atakuwa amekosa maarifa mengi ndani ya wiki moja, na hatutarudi nyuma. Na mmemsikia mwalimu mkuu amesema leo hapa walimu wako madarasani wanaanza kufundisha leo hii physics, chemistry, biology, geography, history na masomo mengine yote. Kwa hiyo ni watake wazazi wa mkoa wa Simiyu wawawaishe watoto wao haraka, na sisi serikali tumejipanga. Kuna maeneo mazuri kwenye zile shule za msingi, wale watoto wa awali tayari madarasa tumeyakamilisha. Kwenye zile shule zetu za sekondari tayari tumejipanga vizuri, kuna madawati ya kutosha, kuna walimu wetu wa kutosha. Na mmesikia hapa Bariadi nina walimu 41 na wote wana ari mpya na nguvu ya kufanya kazi na kazi itaendelea. Kwa hiyo niwatake wazazi wa mkoa wa Simiyu wawalete watoto wao mapema, na nichukue nafasi kuwaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya, ikifika Ijumaa, Jumamosi, mzazi yoyote ambaye hajapeleka mtoto wake shule, basi lazima tumchukulie hatua kali za kisheria, kwa sababu sisi tulijua matokeo yalishatangaza mwezi mzima na wazazi walikuwa na muda wa kujiandaa. Sisi tunataka watoto wote 33,000 ambao wangependa kuanza shule katika mkoa wetu wa Simiyu basi waanze shule mara moja. Wao watoto wao ambao walitakiwa kujiunga na form 1 wachukulia hatua kali za kisheria. Katika wale watoto wetu 33,000, wewe angalia katika wilaya yako una watoto wangapi? Alafu baada ya Jumamosi tuanze kufanya msako nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, tubaini wazazi wote ambao watoto wao inawezekana wamechaguliwa na wameshawaozesha, tuwachukulie hatua kali za kisheria. Mheshimiwa DC, usirudi nyuma kwenye hili. Mama Samia analeta fedha nyingi na miradi mingi na mizuri, lakini mwisho wa siku tunataka wale watoto wote wa kike na wa kiume waje wasome hapa katika shule zetu za sekondari. Kwa hiyo nitoe wito, kama kuna mzazi ambaye amemwozesha mtoto wake mapema kabla shule hazijafunguliwa, huyo mzazi ama zake ama zangu, nitadili naye vizuri sana, na OCD usiniangushe kwenye hilo. Lengo letu tunataka tuhakikishe watoto wote ambao wamechaguliwa tuwape nafasi yao ya kusoma, ili tutengeneze marasi wengine, tutengeneze wakuu wa wilaya wengine, maafisa elimu wengine, tutengeneze na rais mwingine mwanamke. Sasa wewe mwanamke, mtoto wa kike amechaguliwa, umeenda kumwezesha. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua taarifa kutoka kwa polisi kata zako, watapita nyumba kwa nyumba kuhakikisha wale wote ambao walitakiwa kusoma waje shule, na mwisho wa siku basi waendelee na maisha yao. Wito kwa wanangu, mmeanza maisha mapya. Sawa jamani? Mmeanza maisha mapya ya form gani? Form 1. Acheni na hayo mambo ya Dar es Salaam. Acheni na mambo ya shule za msingi. Sasa hapa ni wapi? Sekondari. Hapa ni wapi? Sekondari. Mmeona miundombinu Mama Samia alivyoifanya?
Miundombinu si mizuri? Nyi wengine mlikuwa mnasoma shule za Kiingereza zile, lakini sasa baada ya Mama Samia kuboresha miundombinu mkasema hapana, tunakuja kusoma huku huku kwa sababu hapa tunafaulisha, si ndio? Mwache kuvuta bangi. Watoto wangu wa kike, mkiitwa itwa barabarani, sema tu wewe, ukisikia mtu anafanya bonyeza masikio, fanya hivi. Umesikia? Mkisikia wapi? Waogope. Ogopeni chips za bure, ogopeni bodaboda. Akikwambia naomba nikuchukue nikupeleke kule mwanangu, sema wala miguu ipo, Mungu amenijalia. Sawa wanangu? Ndio. Sawa wanangu? Ndio. Wengine bodaboda utakuwa wanakuja wanachukua, kesho, kesho kutwa, siku nyingine wanakutorosha kabisa. Kwa hiyo akija bodaboda ambayo hujamlipia, humjui, wala usipande hiyo bodaboda. Mwambie mimi nina miguu yangu miwili.
Kutoka Simiyu, Laurent William wa Nyanja TV.